This is the book of stories ndani ya visa na simulizi. Kwa mtazamo wa kawaida unaweza kugundua kuwa dunia imesheheni vitu viwili tu, vitu vya kiungu na kishetani. Sasa kutokana na vitu hivyo tunapata tena vitu vingine viwili, vitu vya maajabu na visivyo na maajabu. Sasa hapa kwenye vitu vya maajabu ndio tunakutana vitu vya maajabu ya kishetani na maajabu ya kiungu. Najua hapo utakuwa umenielewa ewe mtazamaji wa chaneli yetu. Sasa nakukumbusha tu kuwa usisahau kusubscribe chaneli yetu ili pale story inapoingia uwe mtu wa kwanza kuipata. Sasa tunapoweza kuendelea katika hivyo vitu vya maajabu, kuna utata pia. Kuna vitu vingine vimetengenezwa na wanadamu wenyewe, lakini kuna vingine vimetengenezwa na viumbe tofauti na wanadamu. Leo mimi sihitaji kugusia kwingine ila na kugusia juu ya moja ya vitabu vya kutisha ambacho kinaleta utata duniani juu ya mwandishi ni nani.
The Necronomicon.
NECRONOMICON ni kitabu cha ajabu tena cha kutisha kweli kweli. Kitabu hicho chenye michoro ya ajabu na picha za kutisha kiliandikwa kwa lugha ya kutisha na isiyoeleweka kirahisi. Moja ya maajabu ya kitabu hiki ni kwamba hakijulikani nani alikiandika. Kutokana na dhana hiyo, kuna dhana kuwa kitabu hicho kimetiwa mikono na waandishi wengi na wengine hawajulikani. Katika kundi hilo la waandishi yupo mmoja tu ambaye ni maarufu kuliko wengine wote, na huyu si mwingine bali ni mtaalamu wa hadithi za kutisha H.P. Lovecraft. H.P. Lovecraft alikuwa ni Mmarekani mwandishi wa vitabu, hasa riwaya za kutisha. Mbali na kudai kuwa yeye ndiye mwandishi wa NECRONOMICON, lakini pia H.P. Lovecraft ameandika vitabu vingi. Miongoni mwa vitabu alivyoviandika Lovecraft ni pamoja na The Call of Cthulhu, The Hound na At the Mountain of Madness. Hivi ni vitabu vya kutisha kweli kweli. Vitabu hivyo ukivisoma mchana, basi usiku hautolala. Hivyo ni kutokana na kutisha kwa simulizi zilizomo ndani ya riwaya hizo. Basi turudi kwa NECRONOMICON. Hiki sasa ndicho kitabu kinachoongoza kutisha. Kutokana na kutisha kwake, kinaitwa pia kitabu cha wafu. Lovecraft alijiita kuwa yeye ndiye mwandishi wa kitabu cha NECRONOMICON kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kufanya kitabu hicho kieleweke, na aliweza kukisoma na kukichambua. Hapo akaibua dhana kuwa yeye ndiye mwandishi wa kitabu hicho. Lakini licha ya Lovecraft kusema hivyo, kuna watu wengine wanasema kitabu hicho kiliandikwa zama za kale, miaka ya 800 AD, na kiliandikwa na Mwarabu aliyejulikana kwa majina ya Abdul Al-Hazledi. Inasemekana kuwa Abdul Al-Hazledi alipata wazo la kukiandika kitabu hicho alipokuwa akifuatilia historia ya miungu wa Kibabiloni katika mji wa Sama huko Mesopotamia. Katika uchunguzi wake, Abdul Al-Hazledi alikutana miungu ya Tiamati ambayo ilikuwa imeunganisha mapepo ya Kitulu na Humuawa. Sasa baada ya kujua ukweli na kuandika, mapepo yalikasirika na kumpa pigo kubwa, pigo ambalo lilisababisha Abdul Al-Hazledi kufariki dunia. Baada ya Abdul Al-Hazledi kufariki dunia, lugha ya kitabu chake ikabadilika na kuwa lugha moja ya kutisha na isiyoeleweka kirahisi. Mnamo mwaka 1927 ndiyo kitabu hicho kilimfikia Lovecraft pamoja na jopo lake. Kitabu hicho cha kutisha kilipomfikia mtaalamu wa vitabu vya kutisha, akaweza kukichambua na kukiweka katika lugha ya kueleweka, na ndipo alipojitangaza kuwa yeye ndiye mwandishi halisi wa kitabu hicho. Lovecraft alisema hivyo tena kwa kutoa fakti kuwa hakuna mtu ambaye aliitwa Abdul Al-Hazledi katika ulimwengu huu. Lakini licha ya juhudi za Lovecraft, ilipofika mnamo mwaka 1977 alijitokeza mwamba mwingine ambaye aliitwa Simoni.
Huyu kwa nguvu zake alikichukua kitabu hicho na kukiongezea baadhi ya maandishi yenye kurasa 80 na kukifanya kitabu hicho cha kutisha kuwa na kurasa 263. Awali kutoka katika chapa ya Lovecraft kilikuwa na kurasa 183 tu. Simoni anadai kuwa alikitambua kitabu hicho kuwa kilikuwa kimebeba maandishi ya masimulio ya hadithi za kale ilizohusanisha Samaria, Babeli, Ishuru na dini za Wakalidayo ambazo zinafanana na dini zingine kama vile Ukristo na Wicca au Satanism na mythology ya Kiebrania. Japokuwa Simon alifanya hivyo kwa kuongeza kurasa, bado yeye hakuweza kujiandika kuwa ndiye mmiliki wa kitabu hicho kama alivyofanya Lovecraft. Na mpaka sasa kitabu hicho kilichoingia sokoni mwaka 1980 kutoka chapa ya Simoni kinajulikana kama kitabu kisichokuwa na mwenyewe. Maajabu ya kitabu cha NECRONOMICON ni kwamba ukikisoma kinaleta picha huhalisia katika akili yako. Maana yake unakuwa kama unayaona yale unayoyasoma tena kwa kukutokea. Wakati mwingine unakuwa kama umo ndani ya giza la kutisha kabisa. Lakini pia maajabu mengine ya kitabu hicho ni kwamba kina kodi ambazo ukizisoma kwa usahihi kitakufanya ukutane na mababu wa miungu wale wa Kibabiloni wa huko Mesopotamia. Maajabu ya kitabu hicho siyo hayo tu, bali pia inasadikika kitabu hicho kimebeba utabiri wa mambo ya sasa na yajayo katika ulimwengu huu. Na ni bora yangekuwa hayo tu, kubwa kuliko ni kwamba kitabu hicho kinaweza kusababisha kifo pia. Maajabu hayo na mengine kutoka kwenye kitabu hicho yanakifanya kitabu hicho kuitwa kitabu hatari zaidi duniani au kitabu cha kifo. Hicho ndo kitabu cha NECRONOMICON. Mpenzi mtazamaji, na kukumbusha tu kuwa usisahau kusubscribe chaneli yetu ili tu pale taarifa zinapokuwa zinaingia hewani uwe mtu wa kwanza kuzipata. Mimi ni msimuliaji wako Hemedi Salim Mayugu. Kisa hiki kimeandaliwa na Faraja Eflazi.